Na chama cha kitaifa cha walimu humu nchini KNUT kimeipa tume ya kuajiri walimu TSC makataa ya siku 7 kutekeleza mkataba wa makubaliano ya pamoja mwaka 2021 2025, la sivyo wataandaa mgomo. Akizungumza katika afisi za KNUT jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Collins Oyuu alilaumu tume ya TSC kwa kukosa kutekeleza mkataba huo ambao muda wake ulikamilika tarehe 30 Juni mwaka 2025. Timothy Kipnusu huyu hapa na maelezo.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Chama cha kitaifa cha walimu nchini Kenya KNUT leo kimetoa notisi ya mgomo kikisema wanachama wake hawataingia madarasani katika muda wa siku 7 zijazo ikiwa mwajiri wao atakosa kutekeleza kikamilifu mkataba wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2021 2025. Akizungumza jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Collins Oyuu alimshutumu mwajiri wao kwa kukosa kutimiza ahadi yake.
And I want to tell teachers in this republic that we have done our part. We could not enter into anything less than what we demanded for. Basically, a CBA has a monetary component. A CBA has non-monetary component. So it is not a matter that you can invite a union and say consultation and that's the end of it.
Miongoni mwa masuala ambacho chama hicho kinataka tume ya kuajiri waalimu nchini TSC ishughulikie ni nyongeza ya asilimia 60 ya mishahara, kupandishwa cheo kwa waalimu, kuimarishwa kwa bima ya matibabu na kuongezwa kwa marupurupu kwa maeneo yanayokumbwa na hali ngumu, miongoni mwa mambo mengine.
You know how teachers have stagnated. Getting rid of CPG or amending it properly. So we have so many issues there. And of course, I've also mentioned about the medical cover. Basically, teacher welfare.
Oyuu alisema hawatakubali chochote isipokuwa tume hiyo kutimiza ahadi yake.
We shall not accept anything until Teacher Service Commission places a counter offer on the table.
Oyuu alifichua kuwa TSC mnamo tarehe 24 mwezi huu alitoa kile alichokitaja kuwa sababu zisizo za msingi za kutekeleza mkataba huo ambao muda wake ulikamilika tarehe 30 Juni mwaka huu 2025.
Our 2025-2029 CBA was to run as from today, 1st of July. And that's why we are referring it as a big day to us. But to our expectation, somehow it was frustrated.
Timothy Kipnusu, Darubini.
Power.